Nampongeza sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kukamilisha miaka 4 kwa kishindo na kuonyesha mambo mengi ambayo wengi hawakutarajia aweze kuyafanya. Lakini kusema kweli alikuja akaibua 4R zake na sasa amezitekeleza kwa matendo. Na niseme kwamba tunayo watu wengi wamezungumza mengi yale ambayo kitaifa ameyafanya. Ile miradi ya kimkakati ya kielelezo ameitekeleza kwa ufanisi. Bwawa limekamilika, SGR inatumika. Leo nimetoka na SGR kutoka Dodoma saa 11 na dakika 15 asubuhi on time. Bado madaraja kama Busisi yamejengeka, yanakamilika, ni kama yamekamilika, na barabara ya kuunganisha mikoa na mikoa, wilaya na wilaya na nchi jirani yote. Ukipita mjini hapa unafikiri huko mahali tofauti kabisa. Na naomba Mungu niishi tena miaka mingine ili nione kitakachoendelea, kwa sababu naamini hii nchi itageuka Canada kabisa, inageuka. Sasa niseme kwa kule Vunjo hatukupungukiwa, na sisi tumepata haki yetu. Haki yetu tumeipata, na wanavunjo wanasema kwanza tunampongeza kwa kuchaguliwa kuwa mgombea pekee wa chama cha CCM kwenye uchaguzi mkuu, na wanavunjo wanasema tutampa kura zetu zote. Mimi nitawaongoza kuhesabu kura hizo na kuzitangaza siku hiyo ya uchaguzi mkuu ifikapo Oktoba. Na naamini kwa hilo hata mimi nitapata. Kuna vijana wanapita pita kule, niliwaambia juzi nilikuwa pale bungeni kwamba mnajihangaisha, kwanza mnajiingiza kwenye daftari la hukumu la chama ambalo ukishaingia kule maana yake chama kinasema wewe ulianza mapema, ondoka. Uliingilia mbunge aliyekuwepo, ondoka. Kwa hiyo nawaambia wasipite pite, kwa sababu kilichofanyika kinaonekana kwa macho, kinasikika kwa masikio. Hata mtu ambaye ni kipofu namna gani hawezi kutokuona. Kwanza tukianza na maji, yani kuna eneo letu kubwa, sehemu kubwa, kata kubwa pale kwetu ya mjini inaitwa Njia Panda. Ina wakazi zaidi ya 27,000. Ilikuwa haina maji. Ilikuwa haina maji miaka yote toka tupate uhuru mpaka sasa maji yameingia pale. Tukapata shilingi bilioni 2.3 kutoka kwa Mheshimiwa Samia, na Aweso akasimamia vizuri, tukavuta maji kutoka Miwaleni, maji yameingia sasa pale Njia Panda, lakini tukaendeleza kuvuta maji, sisi tuna chemchem, tukavuta maji yakaenda sasa kwenye maeneo mengine kama Kahawa Road, Pumwani, tumevuta maji sasa hivi anaona makaa ya makaa maji. Kwa hiyo sehemu yote ya ukanda wa ule ukanda wa barabara kuu inatoka Moshi kwenda Vunjo. Sasa ule ukanda umepata maji yote. Tulikuwa kwa upande wa elimu tumepata madarasa mengi, madarasa zaidi ya 62 ndani ya kipindi hiki. Tumepata shule mpya, shule ya wasichana pale Njia Panda, tumejenga pale Njia Panda kwa sababu kuna eneo zuri. Tumepata shule za kidato cha 5 na 6, shule mbili pale Himo na kule Mangoto. Tumepata na nikwambia tulikuwa na shule mbili tu za Vunjo, ina watu 255,000 na ushehe zaidi, lakini tulikuwa tu na shule mbili za kidato cha 5 na cha 6. Sasa tumeongeza ndani ya miaka miwili tumeongeza mbili. Na tatizo moja tu ambalo kwenye upande wa shule tunaliona, kwa sababu kule kwetu kulikuwa na shule zilianzishwa mapema sana na wamisionari zikachukuliwa.
Hivi Himodeni ya zamani sana.
Ni zamani. Ni zamani. Tena alisoma pale Nderenanga yes. Sasa miaka yote hii tulikuwa hatuna, yani shule hizi ambazo zimeanzishwa miaka ya 40, 50 hazijafanywa ukarabati. Serikali imekuja kuzichukua. Kwa hiyo basi nzuri ambayo, na kwa sababu of course lazima serikali inaangalia maeneo yote ikaendeleza shule kule ambako hakuna. Lakini pale kwetu shule nyingi zilizoanzishwa miaka ya 50 ambako kama kule tulikosoma sisi Zilikuwa hazifanyiwi matengenezo, ni shule kongwe hazifanyiwi matengenezo, sasa zinahitaji ukarabati mkubwa, na tumeomba serikali, naamini serikali inafanyia kazi, ina mpango tayari wa kurekebisha mahali pengine wanavunja wanajenga upya, lakini maeneo mengi watatengeneza. Kwa hiyo mimi nafikiri ni jambo la kujivunia. Lakini tulikuwa na zahanati 13 kwenye jimbo lenye kata 16. Sasa tumekuja kuongeza ndani ya miaka 4 tu tumeongeza zahanati 12 mara mbili. Wewe fikiria toka miaka hiyo yote ya uhuru tulikuwa na zahanati 13. Ndani ya miaka 4 Samia Suluhu Hassan daktari ameweka 4, 12. Kwa hiyo hapo tumepiga vituo vya afya tulikuwa navyo viwili, ambapo kimoja ni pale nimezaliwa mimi miaka ile ya 50, na kingine lakini kianza miaka 44 au na 5 cha Mwika, na chenyewe kilikuwa kiko na kinahitaji ukarabati. Lakini cha pili kilikuwa Kirua Vunjo Magharibi. Hiki kilikuwa nacho kinaonekana kama ni kituo cha afya, lakini kweli kwamba kilikuwa hakina yani miundombinu ya vituo vya afya ambayo sasa hivi tunaijua baada ya standard mpya ya vituo vya afya kuingia, ambavyo unatakiwa uwe na wodi, uwe na maabara, uwe na jengo la upasuaji, uwe na jengo la x-ray, uwe na jengo la mama na mtoto. Hiyo haikuwepo. Sasa mwaka juzi 21 22 tumepata milioni 500 na baadaye zimeongezwa, tukapata kile kituo cha Kirua Vunjo kilikuwa ambacho kilikuwa cha pili kikapata kikaboreshwa. Sasa hivi ni kituo cha kisasa, ukienda hutaki kuondoka. Mama anaenda kujifungua anasema niache nikakaa kidogo huku. Kwa hiyo kimekaa safi. Sasa hicho tulikuwa sasa tunacho hicho na kile cha zamani, lakini tukapata vingine vitatu vipya. Vipya vitatu. Kimoja Kahe Magharibi kikubwa cha kisasa sana sasa hivi. Tukapata kingine cha OPD Himo ambacho juzi kimepokea vifaa tiba pamoja, ikiwa ni pamoja na X-ray digital ambayo yani sasa hivi watu wanaona kama vile dunia imebadilika kabisa. Kwa hiyo na Marangu headquarter tukapata na wenyewe kituo cha afya, tukaongeza vitatu, na bado tunaongeza kingine pale Koresa. Kuna hela ambayo sasa tunaamini kwamba inapelekwa, tutaidiwa itapelekwa kabla ya mwisho wa mwezi huu, ili Koresa waanze na kujenga kituo kingine cha 4. Kwa hiyo tutakuwa tumeongeza vituo vya afya vya kutosha. Bado tutaendelea kupigania, lakini naamini kwamba hapo tumekwenda vizuri. Kwenye upande wa barabara
Hasa zile za feeder roads kwa maana ya TARURA hizi.
Hizi za TARURA, unajua kule Moshi, kule Vunjo, tuseme ukweli, siasa ni barabara. Siasa ni barabara kwa sababu watu ni wachakarikaji, wanakimbizana na biashara huku huku na kule. Kwa hiyo kama barabara zikiwa hazipitiki, then you are finished. Na nashukuru kwa Mungu kwamba kipindi hiki cha Dr. Samia Suluhu Hassan rais wetu, barabara zile zimepata fedha ya kutosha, zimerekebishwa, zimepitishwa magreda, kwingine tumeweka moram. Nataka kusema ni zaidi ya kilomita 84 zimewekwa moram, zingine zimerekebishwa kwa kupitishwa greda na kusawazishwa. Lakini sasa tatizo lililotokeza ni kwamba baada ya hii mvua zilizoonyesha, hizi mvua na zingine zinaendelea sasa hivi pia zinakuwa zinaharibu kwenye terrain kama ile ya Vunjo ambapo kuna miinuko na nini, zinachukuliwa na mvua haraka sana. Lakini nashukuru kwamba bado kuna ambazo ziko, let's say about 60% ziko okay bado. Tunahitaji kidogo marekebisho, na naona TARURA wamejipanga pia kuanza kurekebisha.
Na kwa upande wa nishati ya umeme kwa vijiji vya
Umeme vijiji vyangu vyote vimepata umeme, na katika vitongoji 346 vimebakia tu vitongoji kama 30 ambavyo havijapata umeme. Yaani densification ilianzia Vunjo. Alikuja Waziri Kalemani wakati ule, wakati ule alikuwa hajachukua ukanda Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu Dr. Biteko, lakini walikuja kuanzia densification, maana yake ujazilizi, umeme ujazilizi kule kwenye kata moja ya pale kwetu ya Kirua Vunjo Mashariki. Kwa Kwa hiyo kwa umeme kusema kweli hatuwezi kusema chochote. Tunajua kwamba huo mradi wa kukamilisha hivi vitongoji vingine 30 unaendelea na wakandarasi wapo, wengine wako kwenye site. Ni pengine vitabakia vitongoji kama 10 tu, ambapo kulingana na standard ya nchi hii natumaini kule Vunjo tumekuwa covered vizuri sana. Lazima niwashukuru wananchi wa Vunjo kwa kuniamini, wakanipa deni la kufuatilia kero zao kwa miaka mitano hii, minne inaisha sasa, minne na nusu itaikuwa inaisha. Na niseme kwamba ninasema kwamba najiamini kwamba tumefanya na wao wameona kile ambacho tumefanya. Kuna kama hizo nimesema bado kuna hatujaweza kukamilisha, ni viporo hizo, nasema ni viporo, kiporo, lakini maana ya kiporo kuwepo ni ili waone kwamba kuna umuhimu wa mnichague ili nikamalizie hivyo viporo. Mtu mwingine akisema anachukua alafu akatafute viporo vya kwake hata hajavijua, inachukua, sio rahisi. Lakini sasa sisi tumeshajenga mahusiano na watendaji wa serikali na hizi projects tumeziwasilisha muda mrefu. Kwa hiyo naamini kwamba itakuwa ni vizuri na watapendeza, ni vizuri itawapendeza kama itapendeza kama nitachukua fomu, kwa bado sijasema kama nachukua. Kama nitachukua fomu basi na wao waweze kuniingiza vizuri.